Mchambuzi wa soka hapa nchini Wilson Oruma mzee wa Jambia amejiuliza maswali haya mara baada ya Rivers kulalamika kwamba wamewekewa dawa na Yanga kuelekea mchezo wao wa kuisaka hatua ya nusu fainali leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzee wa Jambia amejiuliza maswali haya huku akiitaja CAF. Ameanza kwa kuandika, nimeona malalamiko ya Rivers United kwamba wameibiwa dola 5250. Kama ni kweli waende polisi waweke faili tukio kuwapa CAF attachment, lakini kwangu haliniingia akilini. Washushe vifaa vote vya mazoezi alafu waache pesa kwenye gari. Kitu kingine ambacho naona kama ni uchale wa mapopo, unapigwaje dawa saa 1 usiku jana na mechi leo saa 1 usiku? Huwa naona ni inapigwa masaa machache kuelekea kick off, lakini masaa 24 naona kama ni mengi mno kwa hiyo dawa kuendelea kuwa na nguvu iliyokusudiwa. Wataalamu wa mambo ya kemiko mtanirekebisha. Kitu kingine ni kusema basi lao limevunjwa na watu wameingia, lakini bila kuonyesha ushahidi wa kimazingira. Yani nimetafuta angalau nione picha za kioo la basi kuvunjwa. Hizo picha mimi sijabahatika kuziona, au labda kama mtu ameziona sehemu naziomba. Halafu ndugu zangu Rivers, unapigwaje dawa hapa Lupaso wakati ushachukua 2-0 sebuleni kwako, au kule kwenu naye mlipigwa dawa? Huu kwangu naona kama ni uchale mwingine. Mwisho kwa ndugu zangu wanahabari kutoka Tanzania, uzalendo wenu uko wapi? Yanga Afrika ndio wawakilishi pekee wa Afrika Mashariki na Kati, amebaki kwenye mashindano ya CAF. Tunachukuaje habari kutoka Nigeria na kuripoti kwa wingi wakati sisi wenyewe wa Tanzania tupo hapa hapa? Mimi ugomvi wangu mkubwa na Haji Sunday Manara, kama mlikuwa hamjui, ulianza baada ya yeye kuripoti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwapa taarifa ASEC Mimosas kwamba wawe makini na Simba Sport Club huwa wanapuliza dawa kwenye AC dressing room. Nikamcharaza sana, nikaambiwa yeye kuripoti vile inamsaidia nini? Sisi wa Tanzania tuna ushamba fulani hivi. Mnafikiri hii taarifa ingetoka nchini Nigeria ingefanywa na Yanga Afrika, vyombo vya habari nchini Nigeria vingeshadadia kama sisi tunavyofanya hivi? Tupunguze ushamba na shobo. Hii ni nukuu ya mzee wa Jambia akijiuliza maswali kuhusiana na malalamiko ya Rivers United kwamba wamefanyiwa figisu kuelekea mchezo wao wa kuisaka tiketi ya kushiriki nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.